Manze jo, si umefanya fiti kunileta hii place man. Hapa nataka tupige msosi nini nini mambo yako ya Tanzania Tanzania au sio? Lazima ushapiga order ama ni?
Nishaoda mwanangu chakula, mambo kizungu yani hapa, usiwaze. Dakika oh, mambo yatakuwa shatimba.
Asante man.
Unajua tena mwanetu.
Manze.
Kidogo shemeji yako anapiga mwanangu hapa.
Fresh basi.
Hajazungumza naye kidogo tu.
Sawa.
Vipi babu? Mbona kama hivi tena?
Si mimi unajua mimi nishafanya mambo yangu. Unajua huku kwetu anasemanga yombo kana kiria mereti. Yaani naondokanga na kenye isha meza. Sasa mimi nishafanya mambo yangu, we ni uode chakula yako alafu
Kuoda nini wakati chakula ni cha watu wawili? Kwani maana kualika kwamba nakuja kula chakula cha pamoja ilikuwa ni nini?
Mimi si kwa hiyo tulikuwa tunafaa kula wawili. Unajua mimi huku niambia, wewe ulinileta tu mimi ukaoda, sasa mimi nikakula tu. Mimi sikuwa najua tunafaa tukule wote.
Si ni azima chakula cha 1500 mwanangu unakula peke yako kweli alafu una explain? Wewe angalia hata glasi zimekuja mbili, angalia hata basi wameandika chakula cha 15 peke yako ndugu yangu.
Sasa unajua umeenda kuongea na demu yako pale. Sasa tunakulaje pamoja bro? Kwani mimi ni demu yako? Anyway, asante sana kunileta hapa Food Plug. Manze nimeenjoy hiyo food. Naweza lipa sasa twende.
Nilipe nini?
Si ulipe food wewe umenileta.
Nalipa chakula ambacho sijala.
Manze Ali, manze.
Jua venye utalipa pesa.
Manze
Fanyaje? Tupatane siku nyingine. Wewe jua venye utalipa hiyo food, sawa?
bro. Manze, sasa hii 1500 niko nayo tu ya kulipa rent manze. Kifungiwa nyumba nitakuja kuishi hapa Food Plug.